Je, kuna kipi ambacho tumekiweka? Alafu je, wakija kusema haya maneno haya, watasema wahenga walisema? Je, wahenga tutakuwa ni sisi kweli wakati sisi tuliyakuta?
Sio sisi. Sisi itakutwa ya kwetu, yatakutwa maneno yetu.
Sio sisi.
Lakini maneno yetu mengi yamepotea.
Potea.
Wakati tunakuwa maneno gani yalikuwa maarufu?
Sina hakika sana.
Utajiju, sio? Utajiju, kafa kwa umeme,
Ana umeme yule.
eh,
Alafu ukiangalia hajakaa vizuri kihivyo.
bitozi.
Hapo sasa.
Bitozi, siku hizi kuna bitozi. Wanaitwa nani siku hizi wakiwa bitozi?
Siku hizi Kiswahili hiki cha sasa nacho, yani hata hakifahamiki vizuri. Kwa sababu ana maneno maneno hivi ambayo ukiyaleta pia katika tafsiri halisi hayaleti uhalisia.
Mm. Mabachela siku hizi wanaitwa mabachela ambao hawajaoa siku hizi wanaitwa nani?
Ha? Mabachela. Bwana.
Ha?
Wahuni.
Yaani zama zinavyozidi kwenda mambo yanakuwa mabaya.
Mambo yanakuwa mabaya. Sasa ukiangalia kama inakuwa haina afya hivi.
Mm.
Kama haina afya.
Mm. Kama siku hizi au mabitozi sijui wanaitwa wakina nani.
Masista du utakuta.
Masista du sasa ndio wanaitwa Slay Queen. Eh.
Safi kabisa.
Sasa hizi neno limekuja la kizungu sasa.
La kizungu.
Mm.
Udhungu zaidi.
Mm.
Vizuri. Kama oho, unaona sasa shida zaidi hiyo. Kaniletea shida. Kwa hiyo tuendelee kuridhika. Lakini je, sisi tutakuja kuitwa henga?
Eh.
Na kama tunaitwa henga kwa yapi?
Eh.
Labda teknolojia.
Eh, labda teknolojia. Mm.
Wahenga bana, kwa sababu mimi nakumbuka kwenye mwaka 2011 hivi 2010 nilikuwa natumia simu.
Mm. Mhm.
Nilikuwa natumia simu hiyo, ilikuwa ukiingia ujumbe mmoja ambao ni mrefu, simu imejaa. Unachaji masaa 8 alafu unakuja kutumia nusu saa. Yaani ukiweka tu sikioni hivi utakuja kusikia halo halo, simu imesha siku nyingi ishazima.
Okay.
Nakumbuka sana. Yaani nakumbuka nyakati zangu, alafu nasema na hiyo kampuni hiyo hivi sasa inatoa simu bora kabisa.
Kwa hiyo wanavyozidi kutengeneza wanakuta wanaiboresha.
Wameboresha. Kwa hiyo naamini hata hii teknolojia ambayo tunaitumia hivi sasa, hapo mbeleni hapo watasema hivi hawa na hawakuwa hata wabunifu yani.
Mm.
Sasa hivi walikuwa watumiaje?
Eh. Wanatushangaa kama sasa simekuja teknolojia, si lazima uweke line kwenye simu.
Ndio, unaona sasa.
Naenda na eSIM. Naweza ikawa simu yako ikachukua laini tatu na haina nini ya kuchukua laini tatu au mbili.
Safi kabisa.
Waenda tu mahali waambia watu wakuingizie virtual line, unaendelea kutumia, unakuwa unapiga simu 1 simu 2 na hakuna haja tena ya kuchomoa pini, sijui uchomoe sehemu ya line uingize laini moja, utoe ubadilishe laini nyingine. Ah, sasa hivi teknolojia hiyo ya eSIM imekuja.
Ndio hivyo. Safi kabisa.
Sasa itafika hatua ndo simu zote zitaundwa hivyo sasa, maana sasa hivi ni baadhi ya simu. Imefika hatua simu zote zinakuja na eSIM sasa. Hakuna kusema nipe pini yako ni toe line niweke line.
Yani.
Ah. Kija wewe unaenda moja kwa moja kwenye kampuni yako ya simu unaambiwa haya, simu yangu hii jamani, niwekeni line yangu kadha hapa.
Kwisha habari. Muhimu sana. Muhimu sana. Na teknolojia inazidi kupiga hatua kila uchao.
Mm.
Lakini pia tuna mengi ya kujivunia kwa sababu ukiangalia sasa hivi hata katika ujenzi vitu vingi vinafanyika kiurahisi zaidi kuliko zamani.
Mm. Eh. Sana, sana.
Hususan hao ambao wanaojenga hizi nyumba ndefu hizi ghorofa, teknolojia imekuwa kubwa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ilikuwa mtu akoroge zege kule kwa kutumia mkono hivi, si kufanya, lakini sasa hivi wanachanganya na mashine.
Okay. Mm. Mm.
Una uwezo pia wa kupandisha kwa mashine hivyo, au una uwezo pia kwamba umetoa riziki tu kutokana labda na ugumu wa kupata mashine ya kurahisisha, lakini watu wanapandisha hivi sasa kutumia vifaa tu huko juu.
Kumbe. Mm. Mm.
Safi kabisa. Kwa hiyo
Ukiacha watu wapandishe, unawapa jamaa zako riski.
lakini unawaumiza pia.
Eh, lakini sasa wengine bila kuumia wasingepata.
Hivi lazima tuumie ndio tupate.
Wanaume wote waliambiwa hivyo, kitabu kinasema watakula kwa jasho.
Na jasho kama hili.
Jasho. Si umeona pale toka kipindi hicho anahangaika.
Hatari. Hatari sana. Madam, ni Jumatatu nyingine tena. Tunakutana katika kipindi cha Mseto.
Naam.
Kuna mengi yanajitokeza. Mauaji bwana yamekithiri madam. Hivi haya mauaji yanasababishwa na malezi mabovu ama malezi duni, ama wewe unaangalia katika mustakabali upi hasa?
Unajua huwezi kusema moja kwa moja kwamba imesababishwa na kitu gani, ila ukisoma kidogo kwa umbali unagundua kwamba ni kukosa adabu na kukosa imani miongoni mwa watu wawili. Mfano labda mauaji ya wanandoa haya ambayo imetokea, mwanandoa amemuua mume wake na wana watoto. Unajua huyu unaweza kuta alikuwa amefuga maumivu muda mrefu kwenye nafsi yake.
Ndio.
Na yule bwana labda alikuwa anamlaghai. Unaona? Sasa katika kumlaghai kule, bibi anakuja kugundua kwamba nimelaghaiwa, nimefanywa mjinga, na katika kufanywa mjinga huku huyu bado anakuja hapa ndani ananiigizia kwamba yuko pamoja na mimi, kumbe hayupo pamoja na mimi. Kwa hiyo sasa anafikia hatua anasema bora nimuue. Yaani hasira inakuwa imeambatana kiasi kwamba anafikia mwafaka anasema bora nimuue tu, bora tukose wote. Ambayo ilikuwa sio suluhisho kwa wakati huo, lakini kwa sababu hisia zimeambatana, hisia ni ziko kwa pamoja nyingi, kwa hiyo sasa mtu anakuwa huna mwafaka, hujui ufanye nini, kwa hiyo inabidi tu ufikie katika lengo hilo hapo la kuua. Lakini pia jambo lingine ni watu kutokuwa wa kweli.
Ndio. Kivipi?
Watu wanakuwa na maisha mawili mawili, yani anakuwa na double life, anaishi na Leila lakini anataka kuishi na Salma pia kwa mazingira hayo hayo. Na hutaki kusema kweli, mtu mmoja ajijue kwamba mimi niko sehemu gani, nasimama wapi na huyu bwana. Sasa mwingine katika kumanage hasira zake, wengine hawako vizuri kwamba ataweza kujicontrol na nini. Mwingine anaona njia ya kujicontrol sina, kwa hiyo mimi nafanya maamuzi yote yanayonijia kichwani. Na wanawake mara zote tunafanya maamuzi kwa kufuata hisia.
Ndio.
Huwa hatutumii akili. Baadaye, baada ya tukio au kufanya jambo kwa hisia, ndo tunakuja kujutia kwamba laiti kama. Naona. Sasa sijui tufanye nini, lakini pia inasababishwa pia na msongo wa mawazo wa muda mrefu. Labda mwanamke alikuwa anakuhitaji uwe karibu naye, huna wakati naye, hutumii wakati naye. Kwa hiyo anakuja kugundua kumbe wakati wako ulikuwa hutumii naye, ulikuwa unatumia na mtu mwingine. Na si ajabu labda huyo mtu mwingine hajawekeza kwako kama yeye alivyowekeza kwako. Kwa hiyo anasikia uchungu kwamba kwa nini?
Ndio.
Kwa nini unamfanyia mambo ya namna hiyo? Kwa hiyo mimi ni vitu vinaumiza sana.
Vinaumiza.
Lakini sasa laiti kama wanaume wangejitahidi kuwa wa kweli. Kwa sababu wanawake wana siri moja ambao nadhani wanaume wengi walikuwa hawaijui, ni kwamba mwanamke ukimweka wazi tu, as long as anakuhitaji, yani kwamba amekupenda. Wewe jiulize, mwanamke unamwambia mimi nalala chini, lakini anakuambia tutalala wote.
Wote.
Mimi sina hela, anakuambia mimi nitakusaidia, tutapata fedha. Sasa ndio umwambie kwamba mimi nimezaa na fulani, iwe ni kesi. Sema tu kweli. Mimi nimezaa na fulani. Sisi tuwajua kwamba nyinyi mna tamaa. Unaweza hata ukapewa wanawake 90, ukaambiwa chagua 89, ukajuta kwa nini mmoja umemwacha. Ndio mko hivyo wanaume.
Muhimu.
No. Sasa sema kweli, mimi wajua mimi niko na wewe hapa, lakini na maisha mengine na fulani. Na fulani niko naye. Unaweza hata kutoa sababu za kipuzi, niko naye kwa sababu tunafanya biashara pamoja. Tunajua ni sababu ya kipuzi, lakini at least tuna taarifa. Hata nikija kugundua maumivu yangu hayatakuwa makali kama ambayo umenisababishia. Na katika kipindi kile labda ambacho wewe una mazungumzo na watu wengine nje, mke wako umemwacha, yani umemtupa. Humjali hisia zake, humshughulikii hisia zake kama mwanamke wako, humpi haki zake, nyumbani hutoi matumizi, watoto wananyanyasika, watoto wanateseka, siku ya kwenda skuli kwa ajili ya watoto hutaki, ukiulizwa jambo unakuwa mkali. Simu yako inaenda nayo mpaka chooni, mke unamtukana, mke unamdhalilisha.
Unapokea simu mpaka hata ukiwa kitandani na mke. So mke sasa anakuwa ameshikilia maumivu ya muda mrefu, ana hasira ya muda mrefu, na labda kwa sababu akisema we huo unamfokea, kwa anajikuta sasa amelimbikiza hasira. Inakuwa kama yule ndege yule ambaye anaja hapa kifuani. Sasa ile ikija kufyatuka ile ndo hujui sasa hapo itamshika nani. Akakuwekea sumu kwenye chakula ukafa, au mwingine anaweza tu akaamua kukupa mateso ya kihisia kila siku, au akachukua chombo kama hivyo, chombo cha ncha kali akakukita.
Sawa, tumeona hilo
au wengine wanaenda mbali wanazaa hata nje ya ndoa, kukomeshe tu.
Sawa, tumeona hilo kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa wanawake pia kuna baadhi huwa wanafanya vitendo vya mauaji. Hususani mwanaume akiwa wakati mwingine tunasikia jeshi la polisi wakisema walikuwa mali, wakati mwingine kama hivyo masuala ya usaliti, wanasema tukose wote na mambo mengine kama haya. Hawa nao tunawaweka kwenye kundi lipi?
Mfano wengine ni hali tu ya kimalezi, kwamba kuna wengine wamelelewa katika mazingira ambayo hawana, wanasema hawana uzalendo isipokuwa kwenye fedha, au hawana uzalendo isipokuwa kwenye vitu. Sasa mtu anaona kwamba mwanamume huyu mimi nimetafuta naye mali akiwa hana kitu, sasa amepata, sasa nataka kuoa, sasa na mabinti wengine nje, kuacha ni muue. Na mwingine ni mchu tu, ana uchu wa mali au uchu wa madaraka. Kwa anaona hii mali mume anaicontrol peke yake sio fair, wacha mimi niisimamie mimi, ngoja nimtoe hapa katika hii picha. Wengine tu wanakuwa na roho kama hiyo, roho za kishetani. Ambao hii inaingia kwenye mtu mmoja mmoja, yani mtu binafsi, fikra yake na maadili.
Ndio.
Ndio maana kuna watu wanasema mwanamke ni mtu unaweza ukamwangalia hivi ni dhaifu, ni mtu ambaye hawezi kufanya kitu, lakini mwanamke akigeuka shetani mwenyewe anakaa pembeni. Kuna video ilikuwa inapitilizwa kwenye mitandao ya mwanamke ameenda saluni, akaambiwa na yule mwenye saluni kwamba kutengeneza nywele ni 20,000. Mwanamke akachukua simu ili ampige mume wake ili atumie fedha kutengeneza nywele. Shetani akamnongoneza mwanamke katika sikio lake. Unajua shetani kazi yake ni kunongoneza. Akamwambia sema 50. Shetani akajua mwanamke atasema 50. Na yule mtu mwenye kaunta pale alijua labda mwanamke angeongeza 30 tu katika hiyo bili yake ya saluni. Lakini ajabu ya Rahmani, mwanamke alisema 100,000. Hadi shetani mwenyewe yani katika ile video shetani na mapembe yake yenyewe kashika mdomo. Sasa ndio sasa watu wanasema yani mwanamke akiamua ubaya, yani shetani mwenyewe anakaa pembeni. Kwa hiyo kuna hali fulani ya mwanamke anaweza akawa, tunasema anaweza akawa dhalili kiasi kwamba hata wewe mwenyewe ukajiuliza huyu mke namjua ama Lakini mara nyingi hii hali inaletwa na mazingira hasa anayotengenezewa na mume ama alipokuwa, mazingira aliyokulia nyumbani kwao, amekuwa katika mazingira au familia ya aina gani. Kwa hii inaweza ikachangia asilimia kadhaa za yeye kuwa atakavyokuwa. Kama amekuwa katika familia mama ni mkorofi, na akaona baba yake siku zote amekuwa chini kutokana na huu ukorofi wa mama, na yeye anaweza akaamini kwamba njia ya kumcontrol mume wangu ni mimi niwe mkorofi.
Madamu hicho unachokisema kina ukweli. Kuna mtu mmoja hivi ambaye tunafahamiana. Nilitumia muda mfupi sana kuweza kumjua ni mama wa aina gani, japokuwa yupo na mumewe. Kwa sababu imetokea kipindi hivi kwamba kila anachokiamua baba hakijawahi kupita, lakini anachoamua yeye lazima kipite.
Lazima apinge.
Sasa kuna wakati walikuwa wanatafuta nyumba ya kuhamia, kwa sababu wanaishi katika nyumba za kupanga. Mume akatafuta nyumba, akaambia tunaenda sehemu fulani, nimepata nyumba nzuri tu, nimeiangalia. Mke akamwambia hatuwezi kwenda huko, huko ni mbali, lazima twende eneo fulani.
La.
Akamwambia eneo fulani ile nyumba, yani kule kulikuwa na pumba, sio wanafuga kuku, kwa nini tusiende kwenye ile? Akamwambia mimi nimeshasema. Binti yake mkubwa akaenda kumwambia babake, kwa hiyo tunaenda wapi? Baba akasema tu aliposema mama yenu.
Allah.
Unaona eh? Aliposema mama yenu.
Hii inaleta taswira gani pia kwa watoto? Kwa sababu nakwambia hivyo, huyu mama ana mabinti kama wanne hivi, wote walipata kuolewa, lakini wote wapo nyumbani, wote wapo nyumbani.
Hawezi kudumu, wamerudi. Lazima.
Na mbaya, sijui niseme mbaya, sijui nzuri, nzuri zaidi, wamerudi na wajukuu, yani wamerudi na faida. Sasa faida hii, ule mzigo umerudi kwa babu na bibi, kwa sababu wale mabinti wamekuja na faida ya watoto kutoka kwa waume zao.
babu na bibi, Lakini hayo sio malengo ya mama.
Malengo ya mama alikuwa ni yapi?
Kuozesha. I mean kuwapeleka watu katika nyumba zao, kwa sababu pale sio kwao mabinti. Mabinti kwao ni watakapoolewa.
Waliolewa, lakini
Sasa hayo yalikuwa si malengo yake. Lakini kutokana na malezi yake hovyo, waona sasa wamerudi. Na sasa kwa bahati mbaya, tena kwa hali hii ya uchumi ya sasa, watoto wanne na wajukuu labda wanne ama tuseme 8 kiufupi. Utawalea kivipi? Na katika hiyo nyumba una nafasi kiasi gani? Lakini wewe mwenyewe katika jamii watu wanakuonaje? Wajua ikiwa mtoto mmoja, sema bahati mbaya, ndoa za sasa hazina mwamana. Haya sasa watoto wote wanne. Ina maana inathibitisha kwamba wewe una matatizo. Mimi sijui niseme nini, lakini katika familia nyingi ambazo mama na tabia hii ambayo wewe umeidokeza, atakuza watoto wa aina mbili. Watoto wa kike watakuwa wao wanataka kudokeza kama mama yao, na watoto wa kiume wao watakuwa ni wahalifu kwa wake zao. Wale wanaume wale wanapenda kucontrol, wanaume wenye kupenda kutumia nguvu nyingi, wengine wale wanaopiga, wale wanaoaminishwa na mama zao kwamba mwanamke amekuja kukuua, achukue mali yako. Kwa wamama wa aina hii wanakuza watoto wa aina hizo mbili. Sasa huyu mtoto wa kiume anaweza akasurvive kwenye ndoa yake na mke wake. Kwa sababu gani? Binti sio wa kwako. Kwa akiwa anateseka au amerudi kwao, wewe huwezi kujua. Wa kwako wewe ni kijana. Lakini ili ujue kwamba huyu mtoto wako hawezi kusurvive kwenye ndoa kama mwanaume, mabinti zako atarudishwa. Kwa hiyo utajua wewe umekuza mabomu ambapo fika kwenye nyumba za watu wameenda kulipuka. Na hawa mabinti ambao wamerudi na watoto si kama walivyoumiza wale waume zao kwamba yani ni maumivu asubuhi wakilala wakiamka yataisha. Ni watu ambao wamewaumiza na labda inaweza ikachukua miaka 10 kwa wale vijana ambao wameoa mabinti zake kupona afya zao za akili. Na hawa vijana hawana kosa lolote, hawakuchangia lolote kupata maumivu haya. Na bahati mbaya au nzuri, mabinti wa aina hii hata kama wameachika bado wanataka kuwa control wale wanaume. Kwamba akisikia mwanaume labda ameoa ataenda kule kufanya vurugu. Yaani wanakuwa hivyo. Au kakake ameoa atataka kuingia kuvamia ndoa ya kakake pia atake kuicontrol. Ndio maana watu wengi wanaosema mimi wifi ananisumbua, mimi naulizaga swali moja tu. Wifi yako ana ndoa yenye furaha? Kwa sababu wewe ukiwa na ndoa yenye furaha, huwezi kuona wivu kwenye ndoa ya kakako.
Ndio.
Huwezi kuingilia ndoa ya kakako ukaleta vurugu. Kwa sababu kwako kwenyewe kuna raha. Huwezi kufanya vurugu kwa mtu. Na ukiona mtu anakufanyia vurugu kwa sababu umeolewa na kakake, yeye pia kwake kuna vurugu. Kwa kuliko wewe uache nyumba yako, useme mimi naondoka, bora niachane na huyu kakake. Wewe bora ukae, umuombe Mungu yule apate taufiki kwenye ndoa yake. Kwa sababu ukiondoka, yeye anataka uwe kama yeye. Kwa sababu wanasema wazungu, misery lives love company. Yaani watu wanaopata mabaya wanapenda watu wote wapate mabaya. Kwa hiyo akiona kwamba wewe una starehe, ndoa yako ina amani, ataingiza tu chokochoko, usistarehe, uwe kama yeye. Sasa kuliko wewe uondoke umpe sababu ya yeye kustarehe, kwa wewe umeshindwa ndoa yako, bora wewe ukae. Sasa yani wazazi au wakina mama wa aina hii wanalea na kukuza watoto wa aina hii nilokupa. Na wao hawajui. Na tunaweza tukawa tunashangaa ama wasikilizaji wakashangaa, lakini huyo mama mpaka leo atakuwa bado analaumu wakwe zake kwa wanaye kuachwa. Mpaka leo. Na mpaka leo hawezi kujua makosa ya watoto wake. Na watoto wake labda mpaka leo hawajajua kwamba wao wameshindwa kukaa kwenye ndoa kwa sababu gani.
Mr. Hatibu, mimi ninao ushahidi wa mama ambaye anajua kabisa kwamba huyu kijana anayetembea na mtoto wangu ni mume wa mtu. Sawa?
Ndio.
Na mtoto wangu anasoma form 3. Yaani huyo mama na mwanae anasoma form 3. Mwanae anatembea na mume wa mtu.
Ndio.
Sawa? Na yule mume wa mtu anahudumia ile familia. Na yule mama anajua. Na yule mume wa mtu labda akaamua kuachana na yule binti yake. Mama yule anajua kwamba binti yake sasa ana mwanaume mwingine ambaye anahudumia tena familia yao.
Ndio.
Wapo hao wazazi. Wapo akina mama. Yaani mimi sisemi kama yani labda tumesoma kwenye kitabu. Mimi ninao uthibitisho. Na hata wewe ukiniambia hebu nionyeshe, nitakwambia wale pale. Na binti yeye anajua kabisa kwamba mamangu anayakubali mambo haya na anaenda hadi na wao umeza watu nyumbani kwao. Na mamake akisafiri anachukua simu, anapiga simu, halo fulani, nimekuachia basi nyumba uangalie. Yaani wewe unapigiwa simu na mama wa mwanafunzi wa form 3. Na wewe na mke wako na familia yako, unapigiwa simu na mama wa mwanafunzi wa form 3, unaambiwa hudumia nyumba yangu, mimi naondoka naenda safari. Huyu mtoto wa kike unavomlea kwa staili hii, kama bahati mbaya, maana ni bahati mbaya sana, mama yako angekulea namna hii unaomlea huyu binti yako, wewe ungefika hapo ulipo? Na huyu mama ye mwenyewe hana mume, mume wake anaishi kaskazini, yeye anaishi kusini. Kwa wewe unataka historia ambayo wewe unaishi ya kutokuwa na mume pembeni yako, na mtoto wako naye aishi katika historia hiyo hiyo. Basi bora hata angekuwa mtoto ambaye skuli imemshinda, mtoto yuko form 3 intact. Yaani hata siongei kuhusu story labda last year au nini, recent tu. Yaani ni vitu ambavyo vipo tunaishi navyo. Na ni kitu ambacho nimeshangaa kwa sababu nimekiona Tanga, kwa sababu la mambo haya yapo. Mtu ndo ananishtua, ananiambia hii na zaidi, ukitaka nikustajabishe zaidi nitakustajabisha zaidi. Sasa wewe ujiulize, huyu ni binti, wewe Mr. Hatibu utamuoa?
Ngumu sana.
Nani atatoka je kumuoa kutoka mbinguni? Maana akija katika ule mtaa, story ya kwanza ataambiwa huyu mama yake ndo kuadi. Nani ataoa ukoo huo? Kwa sababu masharti ya ndoa ni mojawapo ni kuangalia familia. Kuangalia huyu mtoto ametokana na familia gani. Sasa wewe unahisi mtoto wako ataolewa na mtu wa kisawasawa ama ataolewa na mtu mwenye tabia kama zake? Ina maana historia yako itarudia tena kwa mwanao, na bahati mbaya labda kwa mjukuu wako, na kwa yani ina maana kizazi chako kitakuwa kizazi hichi cha hovyo. Samahani, lakini kitakuwa kizazi cha hivyo. Wewe una watoto wa kike lakini umewafungulia milango, wanaweza kuzaa nyumbani. Hawajaolewa. Wamezaa. Mtu anazaa mara moja ikiwa ni bahati mbaya. Alilaghaiwa, nyumbani ilikuwa maisha magumu kuoa, akadanganywa na chipsi, ikabidi amepata mimba kutokana na chipsi, ilikuwa njaa nyumbani. Lakini anazaa tena mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, na wewe wampokea. Halafu naambiwa baba zao ni zimepanga alfabeti, huyu ni A, huyu anaanza na B, huyu anaanza na C. Wengine hawajulikani. Baba yao akisema watoto hawa kwa msimamo wangu na msimamo wa dini yangu, watoto hawa hawatakiwi kurudi hapa nyumbani. Unagombana na mume wako sasa, kama ni hivyo bora mimi na wanangu wote tuondoke.
Na katika hii familia ambayo naitolea mfano, ni kwamba kuna dadao, kati ya wale mabinti kuna dadao. Siku moja nilikuwa najaribu kuongea naye ile kirafiki, nikamwambia kwa nini nyie wote mmeachwa? Mpo nyumbani hapa, alafu familia baba mpaka akatafute, ye mwenyewe mlemavu, unaona eh? Kwa nini nyie mmeachika? Nasema kitu cha kwanza akawa ananiambia, mama, unapomwambia wakati mwingine unamshirikisha mama kama msaada, wa kuweza kutatua changamoto labda unaokutana nayo. Mama anakujaza, anakupigia simu, rudi nyumbani, hujafukuzwa. Unaona eh? Na wewe unapata kichwa. Unaona? Sasa anasema mwisho wa siku wanaume wale nao walivyokuwa wahovyo, ama sijui ndio mapenzi niseme, kwamba hakubaliki kwa mkwe na amekurudisha nyumbani kwenu, lakini akija akikuchukua siku ngapi unashangaa fulani mjamzito. Wa nani? Wa yule yule ambaye hahudumii, hajui kitu kuhusiana na familia. Wanaendelea kuongeza familia wakiwa pale pale. Anapoambiwa mtoto arudi kule, mama anagoma. Unaona eh? Wajamaa nao sijui ndio wamepatia kwamba hatuhudumii, wanamaliza.
Hata mimi ningefanya hivyo.
Eh? Sasa huoni vibaya bwana.
Ni sehemu ya free. Na nyie si bado hamjapata akili, labda watoto watakapokuwa wengi, labda mke wangu utajirudi. Kwa sababu sio watu wanaotaka kuchanganya mataifa ya watoto. Kuacha nikuzalishe wanne, labda akili itarudi. Shasota nyumbani, labda akili itarudi. Na nadhani ni mahesabu yao hao vijana.
Na mbaya zaidi kwa sababu mimi nilikuwa naishi nao, yaani naongea kitu ambacho wakati mwingine pale nyumbani walikuwa wanakaa nje.
Umekiona
Unajua wanawake, si unajua penda kukaa barazani pale.
Wapenda kukaa barazani.
Sasa wanaume mara nyingi huwa basi wanaanza kupiga story. Unajua mabinti wanamshirikisha mama kwamba fulani fulani hivi hivi unamfahamu fulani, fulani naye kaniambia hivi, fulani naye kaniambia hivi.
Wa?
Wanaanza kudiscuss hivi fulani ana kitu gani bwana, unaona eh? Kama wafanya biashara fulani hivi, lakini mama anachangia na yeye anakuwa mmoja wa wale kuweza kusema kuwa na fulani fulani anaweza akatufaa, kuwa na fulani fulani anaweza akatupa kitu fulani, unaona eh? Sasa ukiangalia kwa ndani imekuwa kama sababu yule mama kwamba hata leo hii nadhani wale moja ya wale mabinti kwamba si unajua wanaume tena wanakuja na maneno mazuri, wakati mwingine inawezekana na nanyi wanawake inawezekana mnasema ndio ndio isiyokuwa na ukweli kiundani, kwa sababu leo hii inaweza nikakwambia madam, mimi nalala chini, ukasema huyu Atibu atakuwa yani kimoyomoyo mwenyewe unasema atakuwa ananidanganya halali chini, anataka kunipima na mimi nitalala chini, mi sina hela.
Ataka kunipima.
Tutasaidiana tu, maisha ni kusaidiana. Lakini ukija ukiona uhalisia wa jambo unaanza chokochoko kwamba mimi nilidhani unanitania ama, lakini nilikwambia. Unaona eh? Unaleta ile maneno ambayo mimi nilikwambia uhalisia, lakini ulikubali kuwa na mimi. Sasa unaporudi nyumbani kumwambia mama uhalisia wa maisha ambayo tunaishi, mama anambia rudi nyumbani. Ndio ndivyo sivyo ambayo imetokea. Watoto wanafanyaje? Wanarudishwa nyumbani, lakini inawezekana labda kumradhi, natumia neno kudanga, labda yale maisha ya kudanga ambayo watoto wake wanayafanya labda yanamfaidisha.
Yanamfaidisha.
Yanamfaidisha. Sasa swala, hebu tukiachana na hilo swala madam.
Lakini kabla ya kuendelea mbele, we mpaka sasa hivi umejifunza nini kwenye hizi kauli zetu tatu tulizoongea?
Ndio.
Nani anachangia anachangia mvurugiko wa malezi ya watoto mpaka sasa hivi hapa? Hizi pointi tatu.
Mama
Safi sana.
kwa kiasi kikubwa ni mama. Mama ndiye ambaye anachangia kwa kiasi kikubwa, lakini hebu turudi kwenye swala la uaminifu. Uaminifu kwamba leo hii mtoto yupo kwa mumewe, tuseme mke na mume. Mume anaamua kumtega mkewe kwamba leo hii nimevua suruali hii, nimeacha shilingi elfu labda 30, unaona kwenye suruali. Baadaye nampigia ama nimeacha mezani. Baadaye nakupigia mke wangu, wewe, kuna hela nimeiacha hapo, alafu ndio hela pekee ambayo nilikuwa nayo. Umeiona? Anasema yeye, nimeiona hii 10,000. Unaona eh? Lakini mimi najua kabisa nimeacha 30,000. Naambia mke wangu, hujaangalia vizuri, hiyo ni 30,000. Hebu angalia. Ama anaweza kukwambia 20,000, naambia hujahesabu vizuri, hiyo ni 30,000 nimeiacha hapo. Hii kwa picha halisi, swala la uaminifu hapa inakuwaje? Kwa sababu na huu uaminifu pia unajengwa nyumbani, ama ni matokeo tu ya jinsi mnavyoishi katika ndoa yenu ndio ambayo inadondokea huku.
Mimi nakwambia matatizo yote yote ya tabia za watu yatokana na malezi tu.
Mtoto akizaliwa akiwa na mwaka 0 mpaka miaka 5 ni kama kitabu. Kitabu kabisa ambacho hata wanasema ni plain paper. Si haina hata mistari.
Ndio.
Yaani si kama hata karatasi yenye kupigwa mistari, si mikubwa na vidogo, si vijumba. Wewe utakachoandika ndiko kitakachobaki. Ndio maana Mtume amesisitiza sana kwenye miaka 7 ya kwanza. So pale ndipo unapotengeneza tabia, pale ndipo unapotengeneza maadili, pale ndipo unapotengeneza aina ya mtu.
Ndio.
Kama mtu katika miaka yake 7 ya kwanza amekutana na vurugu au chaos wanasema wazungu, yani yeye hauwezi kumbadilisha tena awe sawa baada ya miaka 7. Ni labda umpigize yani kwenye style hizi za kusema za malezi, uanze malezi ya nafsi. Lakini malezi ya mwili hapigizi tena. Yaani wewe usije ukashangaa ukafika miaka 7 mtoto ambaye ni mwizi, ukasema eti kwa kumpiga tu ataacha wizi. Atahakikisha hakuibii wewe. Kwa sababu wewe utajua. Atahakikisha hakuibii wewe, either ataiba shuleni au atabadilisha vitu vya kuiba. Atakuwa labda anaiba wakati au anaiba chakula. Kuiba wakati ni nini? Anatakiwa asome darasani. Hasomi, labda anapiga story muda ule. Anatakiwa aandike darasani. Haandiki, anaandika nusu. Anatakiwa aibe wakati. Anaiba wakati kivipi? Unamwambia nenda ukaoshe vyombo, anaosha vyombo masaa 4. Unamwambia ende madrasa, anatembea kwenda madrasa dakika 45. Unamwambia sijui fanya kitu gani, nenda sokoni, anaenda sokoni, lakini muda wa sokoni anaotumia ndio huo pia anaonana na vijana. Kwa yani akishatimiza baada ya miaka 7, yani akifika 9, huwezi kumbadili tena. Kwa hata hizi za wizi, wengine wanaiba. Mwingine si kama ni mwizi amezaliwa mwizi originally anaiba sijui fedha. Lakini kwenye nyumbani kwao amekuwa akiona watu wakiiba bila kuchukuliwa hatua. Au amemuona mamake akiiba. Au amemuona mamake akimkatili babake. Unajua hata kuiba wakati nao ni ukatili.
Ndio.
Kwamba wakati unatakiwa utumie na familia yako, unaenda kutumia labda mbali na familia yako, pia ni wizi. Umeiba wakati wa familia yako. Sasa yeye ameshaona kwamba pale watu wote walikuwa wanafanya wizi wa aina mbalimbali na hawajachukuliwa hatua zozote. Kwa mimi hakuna mtu yote atakayenifanya. Sasa anaiba wakati mpaka anashindwa, sasa anaanza kuiba fedha. Anashindwa, anaanza kuiba mapenzi. Anashindwa, anaiba mpaka watoto. Unakuta mtu unakaa na mke watoto 4, unaambiwa hapa hakuna hata mtoto wako hata mmoja. Kwa hivi vitu vinaanza yani vidogo vidogo, lakini sasa ni kama vile wanavyosema wana biolojia kwamba wakati ndege anaanza kupaa, anapaa hadi kuna kipindi anafika mwisho wake wa kupaa. Yaani kabla akizaliwa anapaa kuna umbali. Baada ya muda tena kuna umbali mwingine anapaa, na kisha anafika umbali, anazidi kukua umbali kidogo kidogo mpaka anafika pointi ya juu kabisa ya kuruka. Ndo wizi. Wizi unaanza kidogo kidogo mpaka mtu anafika level ya juu ya wizi. Wewe hujai labda unaweza ukawa hujui, lakini sisi ambao tunaenda kwenye vikundi wa kina mama, tuna wakina mama ambao tupo nao kwenye vikundi, mtu ana miaka 50 lakini ni mwizi. Yeye ndo kijumbe chetu, lakini anatoroka na hela ya marejesho. Kuna watu wengine ni watu wana heshima zao, maybe kwenye chama unapewa takrima na mtu, unaambiwa hii takrima nakupa nichague mimi, humchagui, unachukua takrima za watu watatu. Hawa wanakuwa wameanza wanasema small scale wizi wa small scale, kwa wanafika scale ya juu kabisa. Sasa huyu hata ukimweka kwenye madaraka ukamwambia okay, chukua hii, tunakupa hii, labda hii jiji, simamie hili jiji, ataiba mpaka pesa za uzabuni wa chakula. Ataanza uzabuni wa ujenzi mpaka chakula, mpaka kuna siku uzabuni wa madawa pia ataiba, kwa sababu tabia yake ishapigwa polish kiasi kwamba hajui mwisho wake wa wizi ni wapi na mwanzo wake wa wizi ni gani. Sasa ni aghalabu mtu huyu mfungue macho, mwambie unajua hapa unapokwenda kuiba hapa ni sehemu ya wanadamu, usiibe vifaa vya tiba. Kwa nini zote hizi ni malezi.
Malezi.
Malezi. Huwezi kuchukua, yani huwezi kuchukua pesa ambayo hawa unasema wanawake sawa, kuiba pesa ya mume wake ni sawa. Lakini wao wajua kwamba kuna wanaume ambao wanawasachi wake zao na wanawaibia.
Hamna bwana.
Aya.
Eh? Watu wa hovyo sana.
Yani ni maradhi.
Ukienda kazini anafungua kabati, anakagua vitu vyote vilivyopo katika ile kabati. Na kama akikuta senti atazichukua. Na ukimuuliza mume wangu umechukua senti, anakuambia ndio. Au mwingine akataa. Au mwingine unamkuta katika tukio, umemshika kabisa mikono miwili, anakataa na kulia. Mke wangu hapana, mimi sijakusaliti. Na una vithibitisho vyote amekusaliti, lakini analia. Na mwingine mpaka anajapiza kufa. Mwingine mpaka anakuambia mke wangu kama vipi nipe mashafu, na anashika uzu na anashika mashafu. Wapo. Kwa hiyo tabia zote hazianzi tu ghafla. Mtu anailea ile tabia mdogo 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 mpaka tabia inafika level kuu hawezi kuidhibiti, sasa ndo anaingia sasa kwenye hayo maporomoko.
Kwa hiyo madam, kuharibikiwa ama kufaulu kwa malezi ya watoto ni matokeo ya mama.
Mpaka sasa hivi hapa pointi zote zinampelekea yeye mama. Kwa hiyo ukikuza mtoto wako wa kike kwa seli hizi hapa tulizozisema, unamwandaa mtoto mwingine kama wewe. Yaani unaandaa mama mwingine kama wewe. Kwa sababu haya tuseme sasa hivi mfano, tunadili na wanaume ambao wanapiga wanawake. Wengine mpaka wanawakata viungo. Laiti kama wanawake wote tungekuwa tumelelewa katika mfumo wa aina moja wa kukataa vipigo. Tuseme tuko wanawake watano, Mungu anistiri, Lela, Mwajuma, Salma, Amina na Aisha.
Amen.
Mwanaume ni mmoja anaitwa Khatib, Mungu akustiri.
Amen.
Wewe Khatib ukanipiga mimi Lela kibao. Mimi Lela nikakwambia sikubali kipigo. Aidha nitakupeleka polisi ama niende nyumbani kwetu. Nikachukua begi langu nikaenda nyumbani kwetu. Ukaja ukampiga Aisha. Aisha akakwambia kama Lela. Amina akakwambia kama Lela. Na huyu Salma akakwambia kama Lela. Na huyu watano naye akakwambia kama mimi nilivyokuambia. Wewe utakuwa na option gani zaidi ya kubadilika tabia yako, sio?
Unabadilika.
Lakini kama wanawake watano wote tutapigwa, atakayekataa ni Lela, lakini nyie wanne wote mkawa wawili, wapili naye labda akakataa, watatu, wanne na watano wakakubali, huyu mwanaume atakuwa na haja gani ya kujibadilisha? Ni kama anavyosema usaliti. Kama wanawake wote tukawa tumejitambua, tukakataa usaliti, hakuna kauli itakokuja tena katika jamii useme wanaume hawatosheki, ndo walivyo. Lakini mimi nawajua watu ambao toka nimewajua mwanamke mmoja mpaka sasa. Yaani wanafahamu mwanamke mmoja mpaka sasa. Wapo. Na wala si kama eti lazima eti uingize password ndio wakute. Wapo. Na unakutana naye katika mazingira ambayo angekuwa mwanaume mwingine angekuwa ashaanzisha mazungumzo ya hovyo, lakini yeye wala anajiheshimu. Na ni mstaarabu hadi unasema kweli mamake huyu kalea. Ina maana kama tungekuwa wanawake watano tunaokataa usaliti, tunaokataa udhalilishaji, tunaokataa watu kutupiga, hawa wanaume wangekuwa hawana option nyingine isipokuwa kuacha usaliti. Lakini kama mimi nakataa usaliti, lakini Amina unafurahi usaliti. Aisha yeye mume wake akimsaliti anampa zawadi amsamehe. Yaani yeye ndo kasalitiwa na yeye ndo anatoa zawadi, mume wangu nisamehe, nimekuuliza ulikuwa wapi jana. Si lazima useme naye mtu, kwa sababu kusema nako ni kipaji. Kama mtu amekusaliti na unaona kama amekuumiza, si lazima useme naye au ulie umuonyeshe jinsi gani amekuumiza. Waweza kumpiga adhabu tu. Sisemi nao, sisemi na wewe basi. Si umenisaliti na nimekukamata red handed, umenisaliti na ukakiri umenisaliti.
Ndio.
Akajielezea, ukamwambia sawa, nimekusikia. Basi humpigani, hugombani, huiti kikao cha familia, lakini unamjibu tu sawa, nimekusikia. Kisha wewe ukaendelea na maisha yako. Humnuni, humkasiriki, majukumu yako kama mke unayafanya, ila unakuwa mpole chini kama maji.
Ukimya huashiria kiburi.
Inategemea. Kama mimi nimekaa kimya, lakini majukumu yangu yote nayafanya, nitakuwa nimefanya kiburi wapi?
Umejua na kuuliza hivyo.
Lakini ukimya mwingine inategemea sasa ukimya wako wewe unasema nini. Lakini kwenye ukimya kama huu wa kuonewa, kwa sababu kitu ambacho wanaume hawajui katika usaliti, ambacho ni kitu cha ajabu kwamba haiti hawajui, mimi siamini, ni kwamba unapomsaliti mwanamke lazima na akamjua ule msaliti naye, lazima mwanamke Kujiamini kwake kutashuka mpaka sifuri, kwa sababu atajilinganisha yeye na yule mtu. Atajiuliza ulikosa nini kwake mpaka ukaenda. Unapotaka kukiri na kuomba msamaha na kutaka ukishamaliza kuomba msamaha yule mwanamke asilikumbushie tena, asiliongelee tena, asikuulize tena. Yaani ni mahitajio ya kipuzi, hayawezekani. Kwa sababu kama mtu umemshusha kujiamini kwake mpaka sifuri, ina maana sasa hivi si kama tu anakuhisi unamsaliti, sasa hivi anakuhisi hata ikiwa kweli ulimpenda. Na pia anakuhisi vitu vyote ulivyomfanyia labda miaka 8 ya ndoa, anaanza vyote kuvitia mashaka. Sasa wewe kama mimi nimetilia mashaka miaka yetu 8 ya ndoa, unataka siku moja tu ulioniambia samahani ikafute kila kitu? Ndio maana nikasema mimi siamini kama hawaelewi. Sasa kuna mwingine ana resort kwenye ukimya, kuna mwingine ana resort kwenye ya kusema kwamba mimi nachukua begi langu niende nyumbani. Kuna mwingine anayafuga moyoni, anatengeneza kisasi, ambao wao ni wengi. Na kuna mwingine anasema nimekusamehe, lakini nafsi yake inaungua moto hivi.
Nimekusamehe lakini sitokusahau.
Nafuu yako ni kupata yule anayekuambia kila siku. Wanaume hawajui, lakini nafuu yako ni yule anayesema. Kila ukikaa kando, ushaanza mambo yako, ushaanza. Huyo ndo ana nafuu na wewe. Lakini unayemwambia nisamehe mke wangu, hamna shida, yameisha. Au alikaa kimya. Au alokuambia kwamba uliteleza, ni bahati mbaya, huwa zinatokea. Ogopa. Yaani salama ya mwanamke ni kule kuongea kwake kule. Ndio salama yake. Si kwa kikaa kimya.
Kuna mtu mmoja madam, nilikuwa najaribu pia kwa sababu alikuja rafiki yangu akaniambia kuhusiana na jinsi ndoa yake ilivyo, lakini nikajaribu kumwambia kwamba mke kama wana miaka 9 leo hii kwenye ndoa, mke wake ni mtu wa aina gani? Akasema ni mtu mkimya sana. Alafu jamani mcheshi, mcheshi mno. Unaona eh? Lakini nikawaza ndoa nyingi, sijui kama umewahi kuangalia hii madam. Mwanamke mcheshi anakutana na mwanaume mkimya. Mwanaume mkimya anakutana na mwanamke mcheshi.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Unaona eh? Mara nyingi sana inakuwa hivyo.
Ndio hivyo, huwezi kupata mtu pea pea.
Yaani
Lazima yeye ni Mungu tu atatengeneza staili fulani hivi ya kubalance.
Unaona eh? Sasa ananiambia mke wake ni mtu mkimya sana kiasi kwamba hata akikaa hivi, yani anasema story anapiga zake huko kwa sababu yeye ni mwalimu, piga zake huko wapi, lakini akija nyumbani kimya. Akimuuliza swali anamjibu, lakini yupo zake kimya, anaendelea na kazi zake. Yani anasema nikiwa nyumbani ni maisha ambayo nimejaribu kujizoesha, kwa sababu yeye ni mcheshi. Kwa hiyo kila kimuongelesha anajibiwa tu, swali utakalouliza unajibiwa, alafu mtu kaendelea zake, anaendelea na shughuli zake. Unaona eh? Sasa yeye anaona kama vile ni donda yani. Unaona eh? Lakini mbaya zaidi, niliwahi kukwambia hapa kwamba alikuja mama mkwe pale. Mama mkwe akamuona yule mwanamke kwa ukimya wake, afu akaona kwamba ni mwanamke kiburi, lakini kuna maneno ambayo alikuwa anaongea na yule mwanamke akajibu. Unaona eh? Akaitwa kijana akaambiwa, bwana, oa mke mwingine. Unaona eh? Wazazi wanamwambia kijana awe mke mwingine kwa sababu pia aina ya mwanamke si mwanamke ambaye anatoka kwenye jamii yao. Unaona eh?
Ya jamii inachekesha.
Akasema kwamba awe mke mwingine. Lakini kijana ameshakuwa miaka 9 si kidogo, ana watoto wawili. Kwa hiyo anaona kwamba ni bora aendelee kuwa na mkewe ambaye anamjua.
Mke wake anayemjua.
Unaona eh? Sasa juzi, wiki iliyopita, si ndio shule zimefunga? Wazazi wale wamempigia kijana simu, wakamwambia watoto waje likizo. Kwa sababu mke hampigii mamake mkwe simu kabisa kabisa, hamsalimii. Kisa aliuliza kwa nini hiki hivi?
Hiki hivi vipi?
Yaani kwamba yule mwanamke aliwahi kumuuliza yule, maana alikuja kwa mwanae huyu wa kiume, si ndo akamkuta mka mwanawe pale, wanasema hivyo. Alivyomkuta pale akaambia, kwa nini watoto hawa wanakuwa wanachelewa sana kuoga? Jambo ambalo Vizuri ni kwamba saa 12 jioni waogeshe wawe tayari. Akaambia nitawaogesha kwa muda ambao napata muda ama ule muda wangu ambao nimejiwekea.
We.
Mama akaona kama vile kitasa hiki hapana. Unaona, na vile hatoki kwenye jamii yao, kwa hiyo anaona kabisa kama vile kaunganisha matukio.
Kaunganisha matukio.
Na kesho yake akaaga, akaondoka. Na akamwita mwanaye nyumbani. Kwanza kufika nyumbani akawaambia ndugu zake ni 1 2 3. Kama mnabisha ogopa sana madam kwamba mtu anakuja kwako, lakini kwa maelekezo kwamba mke wa Hatib, yani ukifika hapo huyo mwanamke kwanza haongei, alafu ni mjeuri. Kwa hiyo hata wakati mwingine nimekuja kwako kwa sababu tu na kitu nimeambiwa huku nyuma ya pazia na kuangalia kwa jicho lile lile. Yaani ukiteleza tu kidogo unasema ya yale nimeyaona. Kilichotokea ni kwamba mama mkwe alituma watu kadha wa kadha kuja kuchunguza, lakini kila mmoja alienda na tiki lile lile alilolisema yeye kuhusu yule mwanamke.
Kwa sababu wote si walipewa majibu.
Walipewa majibu. Unaona eh? Na kijana alipoambiwa na mamake alijaribu kufanyaje, kumwambia mama, kumwambia mkewe, mke wangu, bora mara 10 unijibu mimi unavyotaka, bora mara 10 usiwe muongeaji kwangu mimi. Unaona eh? Mimi nakujua hii miaka sio haba. Unaona eh? Lakini panapokuja wageni, hususan hao watu wa nyumbani, kwa sababu wa kwenu inawezekana wanakufahamu. Unaona eh? Jaribu huo unaongea mawili matatu, mtu akikuuliza jaribu hata kusherehesha, kuchangia mada zile hivyo, ili tuishi. Kwa sababu mimi wanalazimisha, kamwambia bisa, wanalazimisha ni wewe mke mwingine. Chuki kazidi kwamba kumbe wanamwambia na mtoto wao kwamba mimi kama sifai yani. Unaona eh? Ndio akakata kabisa na mawasiliano na mama mkwe. Unaona eh? Sasa mama mkwe kwa sababu hasalimiwi, hafanyiwi nini, kamwagiza mwanae likizo hii kwamba walete watoto nyumbani waje kuona asili yao, na akampa angalizo, hata kama mke wako hataki, simama kama mwanaume, walete watoto nyumbani. Ukumbuke ni simu ya mama na mwana ambayo imeongelewa pembeni kabisa. Kijana akaona ni jambo zuri, wala halikuwa na shida. Watoto wamefunga shule Alhamis, Ijumaa ile Jumamosi akamwambia, alipokea simu Ijumaa, Jumamosi akamwambia bwana, waandae watoto waende likizo nyumbani. Mwanamke akasema hawaendi. Unaona? Maneno ya mamake yanamrejea kichwani, hata kama mkeo hataki, watoto wafanyeje? Waje nyumbani.
Walete.
Wakaanza kuvurugana. Hawaendi. Akamwambia lazima waende. Akaanza, umejua hasira nayo eh? Wakati mwingine uliwahi kusema hapa, mtu akiongea akiwa na hasira ndo anakuambia ukweli. Unaona eh? Akaambia wewe, kumbe ndio maana hata haya mama anayosema ni ya kweli. Unaona eh? Hawa watoto wanatakiwa waende nyumbani.
Wewe unabisha nini?
Unabisha nini? Kwa nini wasiende? Lakini kwenu huwa wanaenda, lakini huku kwangu hutaki waende. Kukawa na mvurugano pale. Akamwambia panga nguo, kesho nawapeleka.
Safi sana.
Mwanamke akasema hakuna maji. Akamwambia maji yaliyopo fulia hayo hayo, na hata kama nguo hazijakauka nitabeba na begi hilo, zitaenda kukaukia huko huko.
Safi sana.
Unaona eh? Basi mwanamke alifanya, tangu pale hapajapikwa, yupo bize anafua. Kijana akaingia zake jikoni, kakorofisha mambo, kisha habari, si ndo kusaidiana. Mwanamke kafua asubuhi ile nguo, mwanaume anafanya kutoa mabegi yale ya watoto, nguo hii, nguo hii, nguo hii. Unajua pia za kusafiria zipo, unaona eh? Basi akawa wamepaki pale, lakini hapo ananiambia ni kimya kimya, hakuna mtu ambaye anamsemesha mwenzake, ni vitendo tu. Ni vitendo. Unajua eh? Basi maisha yameenda hivyo. Asubuhi ile ya Jumapili kweli ilivyofika saa 1 wakafungasha wakaondoka. Akaondoka na wanawe, akamwacha mkewe nyumbani. Akaenda kuwapakia kwenye gari, jamani wapokeeni, wanakuja. Na yeye akapata, kwa sababu nyumbani hakuna maelewano mazuri, akaona ngoja kidogo atembee tembee mjini, unaona eh? Mwisho wa siku karudi saa 12 jioni nyumbani.
Kilichotokea, anarudi nyumbani saa 12, anakutana na shuka limetupwa nje. Kuangalia vipi hapa, mbona kama hakuna usalama? Kuingia ndani, watu wamesafisha,
Watu wamesafisha nini?
wameiba. Wameiba kwa sababu wao wamejenga kidogo pembezoni mwa mji. Unaona eh? Akasema hii hali sio ya kawaida. Akampigia mke wake, uko wapi mama fulani? Akaambia nipo huku kwa nani, ndio mnaita nini, saluni eh? Nimekuja saluni, nilienda shule, maana ni mwalimu naye. Nilienda shule ni tangu saa ngapi? Tangu saa 4. Hivi vilivyofanyika nyumbani huku unavijua? Anasema kuna nini? Mbona mimi kumeibiwa kila kitu. Yaani mtu ameiba mpaka mafuta ya kupaka. Mafuta yale ambayo yametumika kachukua pia. Na mabegi yale kafungua, kafanya kuchagua nguo. Kachukua TV, sio kachukua redio, sio kachukua nini, kachukua yani mpaka hizo sio perfume ambazo kabeba mtu. Kwa hiyo kawaachia kitanda na chaga. Lakini vyote vyenye kubebeka vimeondoka. Inatoa picha pale kwamba kwa jinsi alivyokuwa ananielezea ananiambia, inatoa picha kwamba hawa watu walikuwa huru sana, na inawezekana ni watu ambao wanaotufahamu vizuri, kwa sababu inawezekana mimi niliwekewa ulinzi na mke wangu naye amewekewa ulinzi.
Ndio hivyo, ndio jibu.
Unaona eh? Hawakuvunja,
Wameingia kama kwao.
wameingia kama kwao, na inawezekana wanajua mpaka funguo inapowekwa. Tuna ule mtindo ule wa kusema funguo tunajua unapoweka, wamefungua.
Chini ya kikapu cha maua.
Unaona. Basi anasema mke wake akaacha, akatoka saluni, kuja kweli vitu havipo. Wanaanza kuongea sasa, wanaunganishwa na nini? Na tukio. Unaona? Sasa akawa ananiambia hivi, malezi ya huyu mwanamke mimi nilikuwa naona kama vile anaonewa, lakini hivi sasa wazazi wangu kama vile wananipa mwanga hivi, na hili tukio lililotokea sijawaambia.
Unaanzaje?
Unaona eh? Hajawaambia hata kwamba mke wake alikuwa hataki watoto wafanyaje?
Waje.
Waende, kwa sababu anamtunzia siri mke wake ili mama na baba waone kwamba ni jambo tu.
Wawe na radhi kidogo.
Unaona? Ananiambia sasa mwanamke huyu mimi namfanyaje? Kitu cha kwanza nilimuuliza kwamba mwanamke amelelewa na wazazi wote?
Swali zuri.
Akaniambia amelelewa na wazazi wote, lakini ni wazazi ambao baba yuko bize sana. Babake ni afisa fulani hivi wa elimu. Unaona eh? Yuko bize mkoa fulani. Unaona eh? Lakini mama mzazi wa yeye yule mtoto aliachika.
Kwa kalelewa na Wakambo.
Kalelewa na mama wa kambo. Mama wa kambo naye mambo mengi. Unajua eh? Sasa anasema aina ya malezi ambayo ameyapata kwa huyu mama ndio malezi labda ambayo ameyaleta kwangu.
Hawezi kuja na malezi mengine.
Anasema akikutana na mama yule wa mamake kabisa yule binti ambaye hakumlea, anasema ni mama mmoja mzuri mno. Lakini na baba naye mtu wa mipango. Yaani akikutana na babake mkwe safi kabisa, lakini akikutana na huyu mama huyu mamake mkwe sasa ambaye amemlea, ndo anamuona mkewe.
Ndio anamuona mke wake sasa.
Sasa je, vitu kama hivi tuseme yale maisha ambayo anayoishi kijana huyu ni yale malezi ambayo yametoka moja kwa moja kwenye familia?
Yaani unajua wote watoto wa Kiafrika, wote tuna majeraha ya malezi. Wote. Kwa sababu wote tumenyweshwa uji, pua inazibwa, tunalazimishwa kunywa uji. Na wote tulivyochapwa tukilia tunaambiwa kwa nini unalia? Mtu amekupiga na nakuuliza kwa nini unalia?
Ndio.
Au ukilia nakupiga. Kwa hiyo tulikuwa tunafosiwa pia tukae kimya hata tukiwa na maumivu. Kwa hiyo leo huwezi kunikuta mimi binti wa kike wa Kiafrika nikapigwa na mwanaume nikalia au nikaambia rafiki zangu kwamba mimi nanyanyasika kwenye ndoa yangu, kwa sababu toka niko mdogo mamangu alikuwa ananiadhibu nikilia. Kwa kwenye kichwa changu imejengeka kwamba nikilia nitaadhibiwa. Lakini pia huwezi kunikuta mimi nikakataa ndoa ya mateso, kwa sababu mimi nilikuwa nalishwa chakula nikikataa nazibwa pua nalazimishwa. Kwa mimi siwezi kukataa ndoa ya mateso kwa sababu nimefundishwa mimi kung'ang'ania. Acha iniue.
Asema ili penzi gumu lakini acha linimuue, linimalize. Ndio tuna fikra hizo yani. Au kusingizia watoto, nakalia watoto sio vigoda. Kwa ile hali mpaka we mwenyewe uje ujitambue. Uwasikilize kama hivi matherapist wana saikolojia, uanze sasa uchukue daftari, uanze ujiandike matatizo yako we. Uanze kutiki unapotiki, halafu sasa utafute suluhu we mwenyewe, utafute matibabu. Ndio maana kuna watu wanasema jamani, mimi nimejiandikisha naenda zangu therapy kwa sababu mimi nina majeraha mengi sana na sitaki kuzaa mtoto mpaka haya majeraha yangu mimi ya malezi yatakapofanya nini?
Okay.
Na mimi sitaki kuolewa na mtu nikampa mtu tabu, kwa sababu mimi nimekulia katika mazingira ya familia ambayo nimeteseka sana, nimeumizwa sana kisaikolojia. Kwa mpaka mimi nitakapokaa sawa ndipo nitajikabidhi kwa mtoto wa mtu kama mke, au huyu mume anayetaka kunioa anielewe, anijue Leila na majeraha kadha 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 kadha, niende naye kwa staili gani, kuliko mimi natoka damu niende nikamtolee damu na kijana wa watu. Sasa wakute wenye kujitambua namna hii ni wachache sana. Wengi na hii hali yetu ya kutojitambua, tunaolewa, tunazaa watoto ambao nao bado wamefanya nini? Wamejeruhiwa. Na tunakutana na wanaume labda wao hawakujeruhiwa walivyolelewa, tunawajeruhi na sasa wanageuka. Sasa alivyonioa alikuwa yuko sawa, salama salimini, lakini sasa hivi amebadilika, hata simjui tena kama ni mume gani, ni mume wangu. Kuna tabia ambayo mwanaume anaweza akaipata au mwanamke akaipata kutokana na wewe unavyoishi naye. Mwingine anakuwa hana roho ngumu, lakini ukamfundisha kuwa na roho ngumu. Sasa ikiwa wewe unaweza kumfundisha mke kuwa na roho ngumu, ina maana hata tabia yako ya kisaikolojia mbaya unaweza pia kumvika yule mume au mke. Kwa wote nakwambia, wote, kiwa wewe, mimi, wote tuna majeraha kutokana na malezi ya mama zetu. Lakini kubwa ni kujua una jeraha gani na ulitibie kistaili gani.
Kistaili gani.
Basi.
Na hakuna ambao wamefanikiwa kuondokana na malezi duni.
Wapo, na wote wanajitibu wenyewe. Huwezi kwenda kutibiwa na mamako. Kwanza utakuwa ujue kwamba mimi nimeathiriwa na malezi na uichukie ile hali na utafute therapist wa kukupitisha kuondokana nayo. Mimi wapo wengi watu wanaonipigia simu. Dada, mimi nina shida. Shida gani? Mimi siwezi kucontrol hasira yangu. Mume wangu akiongea neno moja, mimi nataka niongee maneno 60. Kidogo kidogo mtu unatafuta utibabu we mwenyewe. Tunakupitisha kwenye utibabu, kama ni hizo tuition tunakuingiza mpaka unafikia level ambayo huwezi tena kugombana na mwanaume. Mwanaume akisema wewe maneno yako ni mawili tu, sawa nimekusikia. Sawa asante. Kwa sababu kama wengine wanafundishwa kwamba njia ya kuishi na mwanaume ni kupambana naye. Akikufokea mwambie usinifokee. Hiyo sio njia ya kike. Njia ya kike ni kwamba mwanamume saa nyingine anaweza akawa anakufokea, lakini yuko na kina Mr. Hatibu, anataka aonekane kwamba yeye naye ni kidume. Asema mke wake akamfanya nini? Akamsikiliza. Kwa saa zingine anaweza akawa anakufokea kwenye simu akiwa na wenzake. Wewe umemnyima nafasi ya kukufokea akiwa na amani nyumbani, kwa hiyo anakufokea mbele za watu ili ajipatishe hadhi pale mbele ya wenzie. Kwa wewe jibu lako liwe moja tu. Sijui nini, sijui nini, unamwambia sawa, samahani, naomba basi utulie, ukitulia utanipigia simu, ila nisamee sana baba fulani. Akitulia labda atakuwa peke yake kashajishtukia, kwa sababu kila binadamu ana nafsi mbili, ya kujuta na ya kushukuru. Kwa hiyo akikaa baadaye atajutia, atasema huyu mtu nimeongea naye, lakini mbona mimi kaongea na mimi kistaarabu hivi? Sifai kumfanyia haya. Kwa hiyo nafsi yake itarudi nyuma. Akija sasa kukwambia na wewe unamwambia bwana, inaonekana mimi na wewe tulielewa tofauti. Ila siku nyingine ukiwa unataka kunielekeza mume wangu, hebu njoo unielekeze nyumbani, au ukiwa peke yako hebu nielekeze pale, mimi nimeona haya. Wale wote sasa hivi wanajua kwamba mimi na wewe huwa tunagombana na maneno makali. Sasa kumfikisha mwanamke aliyetoka katika malezi ya Kiafrika hadi hapo ni therapy tu. Hakuna eti kwamba atakunywa kidonge kama Piriton ifanye kazi. Ni apite kwenye malezi, ye mwenyewe ajilee upya. Ndio maana kuna watu wanapenda wakienda wanaenda sijui wanaanzisha ile michezo, kucheza rede. Wamama watu wazima unawakuta wanacheza rede. Wamama watu wazima unawakuta wanabembea, wanapita kwenye zile za kuburuzika.
Ndio.
Ni kwa sababu wengine walivyokuwa wadogo walikuwa hawaruhusiwi kucheza. Ukifika miaka 7 una mdogo wako inabidi umemlea.
Inabidi uchote maji, uchanje kuni, upike, mamako akirudi jioni ushapika, ushatenga. Kwa muda wa kuwa mtoto uliukosa. Kwa unaona uwe ukiwa mtu mzima ufanye michezo ya kitoto ili uweze kujitibu ulipokuwa mdogo, ulipokosa ile nafasi ya kucheza. Kwa ukuwa wewe umeshajiona kwamba una umri wa miaka 13 lakini ushajiona mama. Kwa hiyo ukija kuolewa na mwanaume pia bado unataka wewe uwe mama kwa yule mwanaume. Akifanya kitu unaomba, ah, wewe mbona unafanya hivi? Usifanye hivi. Sasa mume anasema, wewe mbona una act kama mamangu? Usiwe kama mamangu, wewe ni mke wangu, huwezi kunipelekesha. Sasa wewe huoni kama unampelekesha, wewe unaona kama wewe jiulize, kuna wanawake ambao wanawasusia waume zao kwa sababu waume zao hawaswali.
Ndiyo.
Hatibu, wewe ukifikisha miaka 14 unaandikiwa dhambi kwa kutokuswali. Usiposwali, mimi na wewe tutaingia motoni au utaingia peke yako?
Utaingia.
Utaingia peke yako, Mwenyezi Mungu akustiri. Utaingia peke yako, na mimi nikikukasirikia au nisikukasirikie, kama Mwenyezi Mungu amepanga kukuingiza motoni haijalishi. Kila mtu atajiokoa nafsi yake. Sasa kuna wanawake ambao wanawasusia waume zao mpaka kutishia kwenye mapaka haki za ndoa kwa sababu eti mume haswali. Wewe inakuhusu nini? Ushasema mara hii?
Moja.
Basi.
Timiza wajibu wako.
Wewe swali. Kama yeye haswali mwache. Eti mimi nimegombana naye sana. Kwa nini? Hataki kuswali. Wewe ni mamake? Huyo imamu wa msikiti hagombani na mtu. Kila siku anasema kwenye mimbari, ukihesabu Ijumaa ambazo anasema kuhusu swala ni labda ni 50% ya Ijumaa zote. Mbona hata siku moja hajawahi kususa pale mlangoni akasema waumini leo msiingie maana hamtaki kuswali. Maana waumini ni wengi siku ya Ijumaa. Akasema okay, sasa hivi tunaangalia tu wanaoswali jamaa ndo waingie humu msikitini. Sembuse wewe ndo msusie mtu. Mwache mtu. Wewe kazi yako ni kukumbusha tu, na ukimaliza kukumbusha kazi yako imeisha. Yaani usitake ni kuchukulia vitu kwamba kwa sababu ulizaliwa ukawa unalea wadogo zako basi na huyu mume naye utaka kumlea kama mdogo wako. Wengine hawapendi. Wengine wanaona kama vile unataka kumcontrol, hawapendi.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, muda unatutupa mkono kweli kweli.
Mashallah.
Muda unatutupa mkono kweli kweli. Huyu hapa anasema anaitwa sijajua. Anasema kwa ninavyo hizi jumbe ambazo mnaniandikia kwa X Y sijui mbili naziweka pembeni. Salim kutoka Chalinze anasema pamoja sana mpaka mwisho. Sawa. Anasema tena binti akiumwa mama anapiga simu, baba mwenzako anaumwa, binti form 2, mbaba na familia yake. Tani kule ambako ulikuwa unasema
Yaani unapigiwa simu unaambiwa mwenzako anaumwa, tuma hela.
mwenzako anaumwa,
Yaani mtoto wa form 2 ni mwenzie.
mwenzie.
Wa.
Mwenzie. Anasema khatibu yote 10, anasema hayo yote, anasema khatibu yote 10, hayo ni matatizo, maana hata mimi nina watu wa hivyo wapo kwenye familia yangu. Dada wa mke wangu ndio maisha yake, na nikagundua kutokana na umri wangu nikajua unavyolea ndivyo utakavyoona vizuri au vibaya. Ni mzee wa mashop mabovu. Sawa. Lakini huyu hapa anasema hilo kwa huku kwetu mbona la kawaida. Anasema mshawahi kumuona mzazi, nishawahi kumuona mzazi wa kike anamuitia binti yake mvulana, na huyo mzazi wa kike anamwambia binti yake usichelewe, maana baba yako atarudi muda si mrefu, asije akaleta shida.
Allahu Akbar.
Anasema kaka Khatibu, hiyo mie nishawahi kuiona kabisa, wala sio kuhadithiwa. Bin Shop Baladi. Sawa, bin Masho Baladi Shop, sawa. Lakini huyu hapa anasema kwa ni kweli kabisa, baadhi ya mama zetu wabadilike, maana nina mdogo wangu kaoa mwezi wa 3 mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi ndoa ishakufa, na kwa sababu mzazi hawezi kumkomaza mwanaye kwenye ndoa. Akipewa kosa anamwambia rudi mwanangu, hapa ni kwenu, haujafukuzwa, na sio kwamba nasingizia, nimesikiliza maongezi yao. Zahara binti Juma kutoka pande za Amboni. Rudi mwanangu, hujaua, hujafukuzwa.
Haya.
Anasema mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na tabia ya wizi na uongo uliokithiri. Anasema ugomvi ndio ilikuwa tabia yangu. Anasema lakini Mwenyezi Mungu mkarimu, ujanani kwangu nilikutana na amiri, anasema pamoja na malezi ya wazazi, sasa hivi ni imam msomi fani ya uhasibu. Anasema lakini pia ni mweka hazina wa vikundi mbalimbali na kuhifadhi amana za watu. Inawezekana
Yaani kajifunza yeye mwenyewe, sio wewe kumpanikisha kumwambia oh acha wizi, mpaka yeye mwenyewe mtu ajue.
kajifunza. Yeye mwenyewe ajue. Anasema hongera sana madam, hakika ulioyaongea yapo kwenye jamii yetu na watu wenye mwenye sikio naomba asikie. Anasema huyu hapa kuna kuhimiza mtu jambo la ibada, kama hataki ukiendelea kumkera ni dhambi, mwache kumkera basi inatosha. Anasema hivyo. Lakini huyu hapa anasema asante madam. Anasema umekuna panapo washa. Anasema dua njema kwako. Anasema hivyo.
Inshallah.
Lakini huyu hapa anasema je, kama huyo mkeo unampenda na mama mkwe ndio mtihani, nifanyeje ili niendelee kuwa na mke wangu? Kwa sababu maneno ya mama mkwe ndio yanayomuharibu mke wangu na mimi nampenda.
Kaa naye chini mweleweshe. Kaa naye chini mweleweshe, mwambie yeye anataka maisha ya mama yake au maisha yake we na yeye. Basi. Sababu saa nyingine labda watu nakuwa hawana elimu, mwelimishe. Kwa maana anataka maisha yake ya ndoa yaishieje, yawe kama ya mama yake au yawe ya kwake tofauti.
Na mifano unatolea katika familia yako.
Mtolee. Kama ni mtu akasirika basi akasirike, lakini umesema kweli. Au mtafutie mtu wako ambaye anamheshimu akae naye chini amwongeleshe.
Anasema Kasim wa leo kutoka Msambweni, anasema madam, hongera zako. Anasema leo umeupiga mwingi kwelikweli, hiyo ya kuibiwa wakati tumepigwa sana. Kuiba wakati ile. Osha vyombo, mtu anatumia masaa 4 na anafuga ugonjwa wakati mwingine. Tabia hujenga mazoea.
Anadeki toka saa 12 asubuhi mpaka jioni, anadeki tu.
Tari sana. Anasema sawa, wewe ujumbe wako nishausoma. Anasema hakika madam, umejua hasa nini ambacho kinaisibu jamii yetu. Hongera sana kwa mada nzuri. Hakika leo niliweka sauti ya juu mpaka majirani wasikie, kwa sababu ilikuwa ni darasa tosha. Nikiwaambia wamsikilize madam, wanaona kama vile natania. Haya mengi mimi nayapata, na bila shaka nilimwambia mke wangu leo mke wake leo aache kwenda kusuka, wakae msikilize madam kwa pamoja.
Jamani. Mashallah.
Hongera sana, hongera sana. Sawa. Bwana shemeji leo hongera bwana, utaenda kusuka kesho.
Mashallah.
Utaenda kusuka kesho. Madam, unatuachaje?
Yani tufahamu tu kwamba labda kuna jumbe huko au?
Okay, sawa. Zimeingia.
Tufahamu tu kwamba yani tulee watoto ambao watakuwa pozo kwa watoto wa wenzetu. So tulee watoto ambao wakifika kwa watoto wa wenzetu wanakuwa kama mabomu. Watoto wengine mama zao wamewalea vizuri, sisi tunawapelekea watu ambao tumewalea kimtaa mtaa. Yani tuwe na huruma na vijana wa watu yani. Na wanaume, wanawake wengine waliozaa watoto wa kiume, tuwe na huruma na mabinti wa watu. Kuna mabinti tu ni watu wastaarabu, mtu akikupigia simu akikwambia vituko vya mume wake unashangaa, unasema da, watu wengine wanakuwaga na akili kweli? Au mvua ya akili ilivyonyesha jamaa walichukua miamvuli. Yani huelewi yani. Kwa hiyo ni tulee tu watoto kana kwamba huyu mtoto utaishi naye we mwenyewe, asikutatize. Yani tuwalee kwa staili hiyo.
Sawa. Huyu hapa anasema habari za hapo mjengoni, anasema asanteni sana kaka Hatim na dada Leila. Hayo kwa hayo Anasema kwa huku kwetu ni ya kawaida sana, unamuona mzazi anafanya kumtafutia mwanaume mtoto wake wa kike, mwanaume wakati ni mwanafunzi. Som kutoka Bumbuli, yeye anasema hivyo. Lakini huyu hapa anasema Mariam Zindo kutoka pande za Mwakidila anasema hao wazazi wapo, tena ni uhakika, na uhakika ninao, sio mahakimu kwa watoto wao. Na unatakiwa uwe hakimu kwa mtoto wako. Anasema hivi
Nimeshangaa hata mimi.
sawa. Hizi anasema hakika madam umegusa kunako, kwa sababu sisi wakina mama ndio tunaoharibu ndoa za watoto wetu kwa kuto kuheshimu waume zetu. Mtoto hata kama ukimwasa jambo zuri alifanye kwa mumewe, anakwambia wewe mbona baba humfanyii?
Haya sasa, si aibu hiyo?
Tari sana. Wakati mwingine kile unachokisema pia kiishi ili wajifunze.
Ili watoto wasione kama wewe ni mwigizaji.
Mwigizaji, swala ya kuwa location hawahitaji. Anasema tuko pamoja sana, ukikosa siku sawa. Sasa huyu Sawa, shukrani sana, shukrani sana, lakini sio sehemu yake. Asante, asante. Bwana, tunakuwa na jicho la tatu katika usomaji. Kabla hujaisoma
Uwe makini.
ewe makini. Anasema yeye ni Chani Uma. Sawa. Anasema yeye kinachomuuma kwa wanaume wanaowachukua watoto kuwapeleka kwa mama zao wawalee, halafu mama huyo analea vile ambavyo anavyotaka yeye, sio anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mtoto amepelekwa kwa bibi huyo.
Sasa wewe ungekuwa umlezi vizuri ungepokonywa mtoto.
Hapo sasa. Anasema madam umetupa somo. Juma kutoka Kiomoni anasema hivyo, lakini huyu hapa anasema mada nzuri pia ni ukumbusho mzuri, hongera sana madam Mariam Kirero wa Majengo anasema hivyo. Lakini Birumba kutoka Mwarongo ya Ng'ambo kule anasema anampongeza sana madam kwa kipindi kizuri. Lakini huyu hapa anasema madam haya sawa, anakutakia kila la kheri. Huyu hapa anasema kuna mmoja hapa kwetu anafanya kumwambia mwanae usiniangushe mwanangu ukifika huko, mtoto akiwa anaenda kwa mwanaume na ni mwanafunzi.
Wacha. Ambayo nakwambia nimeona hapa, nimeshangaa, nikasema ai Tanga.
Sasa na hizi tamaduni zinaenda kwa kurithishana. Umejua kama kizazi kisipokemewa ndio kinaendelea hivyo.
Yaani ukuti tabia hii Kilimanjaro kakaangu. Amini. Amini nakwambia, uikuti. Kilimanjaro kanda ya Ziwa, kuti tabia hizi.
Hakuna vitu kama hivi.
Si Bukoba, kuti.
Watu wanapigana na elimu huko.
Mimi hapa ni kwetu, hapa ni hawa ni jamaa zangu. Mimi mwenyewe ni mtu hapa hapa Tanga, lakini naona haya. Aibu.
Kutokana na haya ambayo yanayoendelea. Na mabadiliko huanzwa na kama hivi elimu hizi zinazotolewa. Mwenyezi Mungu akuweke Madam Leila, tuweze kufaidika na haya ambayo yanayoendelea kuibadilisha jamii yetu.
Na wewe pia. Na wewe pia Mungu akuweke.
Maana kuna mtu leo hii kupitia haya atajifunza, atarudi nyuma.
Inshallah, sisi sote. Watu watapona, watu watapona, sote tutapona. Sote nakwambia sote tumetoka malezi yenye matatizo.
Ndio.
Na sote tutapona. Tuponyeshe na watoto.
Amen. Sawa sawa. Nikushukuru sana madam. Muda sio rafiki tena.
Naam.
Nikushukuru kwa kuja Jumatatu, pia ni siku panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Naam. Amina.
Msikilizaji, shukrani sana kwa Madam Leila Abubakar, mwanasaikolojia huyo ambaye anapatikana hapa kwa siku hizi za Jumatatu. Kila Jumatatu tunakuwa naye hapa katika kuyaongea mengi kabisa yanayohusu saikolojia. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Khatib Salma Omar, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea hapa 9.5.